Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yes, e bwana, unaambiwa kwa kila jambo unalolifanya kuwa mwingi wa fadhila, kuwa mwingi wa kutoa shukurani kwa kila ambacho unakuwa umekifanya. Haijalishi ni cha ukubwa gani na haijalishi ni kwa namna gani ambavyo pia umekipata. I mean, haijalishi umekipata kwa tabu sana ama kimekuja kirahisi, tofauti na vile ambavyo watu huwa wanasema. Hii kauli leo Mbosso tunamjua kwa jina la Mbosso Khan, moja kati ya wasanii kutokea katika recording label kubwa zaidi nchini Tanzania. Ninaizungumzia ile ya WCB ambayo iko chini ya uongozi wa mameneja pamoja na mmiliki ama mwanzilishi anayefahamika kama Nasibu Abduli alimaarufu kama Diamond Platnumz. Kupitia page yake mama zaidi ile ya Instagram leo, I mean siku ya kuamkia leo, ikiwa ni majira fulani hivi ya usiku, Mbosso Khan ameweza kutumia nafasi yake kuweza kuwaonesha Watanzania kile ambacho amekipata, na ikiwa ni sehemu ya kushukuru kwa sababu bila wao asingeweza kufika mahali pale ambapo amefika. Na kwa kile ambacho amekifanya, HAS-BLLION kanibidi nihakikishe kwamba nakusogezea wewe mwana HBTV na nihakikishe pia unapata hii habari kwa undani zaidi. Lakini sema kama ndo kwanza kabisa, of course umetembelea ndani ya HBTV, mimi kazi yangu ni moja, kuhakikisha kwamba nakupatia kila information, yani ndani na nje ya nchi, masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Lakini kama hujasubscribe, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza pale unapokuwa umesubscribe. Then HB HAS-BLLION, I'm coming to you like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mbosso ametumia peji yake mama zaidi ile ya Instagram kuweza kushukuru wa Tanzania, wa Kenya, wa Uganda na wewe ambaye hauko kwenye hizi nchi, ambaye umekuwa ni support kubwa zaidi kwenye kazi na mziki ambao amekuwa akiufanya. Ameweza kuposti nyumba ambayo ina caption kama mbili hivi, moja caption ikiwa inamuonesha akiwa yuko katikati mwa fence na caption nyingine ya mwisho ikiwa inamuonesha akiwa yupo pembezoni na sehemu moja ya parking ya magari. Na kwa kutumia kile ambacho ameamua kufanya yeye kama Mbosso, ameweza kuonesha ni namna gani ambavyo ameshukuru na ameandika namna hii hapa: Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana na ana siri kubwa sana katika kila mja wake. Asante Mola wangu. Huenda hiki kikawa ni kidogo sana kwa wengine, ila kwangu mimi ni kikubwa sana sana. Tena sana kwa sababu sikuwa na uwezo nacho awali, ila tu mapenzi yenu na sapoti yenu kwangu mmenifanya leo hii na mimi niwe na kwangu pia. Eti Mbosso na mimi leo nina kwangu. Oh my God, akawa ameweka emoji ya kukiss na ambayo inalia kwa kilio kile cha furaha. Acha niseme asanteni sana kwa upendo wenu na asanteni kwa kuokoa kipaji changu na kuamua kunisapoti tangu siku ya kwanza hadi kufikia siku ya leo. Hiki ni kidogo ambacho mmeniwezesha nyie na mmeweza kunifanya nimiliki leo hii kijana wenu. Mungu awabariki sana na awafungulie milango yenu ya riziki kwa upana zaidi, ili mpate nguvu pia kuendelea kunisapoti kijana wenu inshallah. Na akamemaliza kwa kuweka emoji ya kushukuru. By the way, kazi yangu mimi huwaga ni moja, kuhakikisha kwamba nakusogezea kila update, ikiwemo hii ambayo Mbosso ameposti kwa mara ya kwanza, nyumba nzuri kubwa kwa maisha ya ujana. I guess inamtosha kabisa kuanzia maisha akiwa kama baba mwenye nyumba. Kama unalo la kusema unaweza kusema kwenye comment hapo chini. Mimi naitwa HB HAS-BLLION, na kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ili uendelee kujipatia habari nyingine nyingi zaidi na mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.